Hata mimi mwenyewe leo sielewi, mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende zangu Mwananyamala hapo hapo nikaeke hata nanili pale nikatulie pale sada gereji pale. Sasa afadhali nimekupata wewe abiria hapa, na mimi unipata riziki mwenzako. Sasa niambie wewe una shilingi ngapi bwana? Mimi sikwambii shilingi ngapi, maana mimi mwenyewe sina kitu. Nimeona afadhali kweli kukupata wewe, ndo abiria wangu wa kwanza ujue.
Sikia sasa, niache pale mbele pale hapo ndo naposhuka hapo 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 mbele hapo, sogea mbele kidogo, niache kwa hapo hapo, nashukia hapo hapo, bora bwana. Inakuwa safi sana kama mshikaji wako utamkuta, bora. Nikasemaje, nikimkuta inakuwa vizuri na siku yako itaenda vizuri kweli leo.
Sawa sawa, hakuna shida, hakuna tatizo, nakushusha pale unapopataka wewe.
Yaani mshikaji wangu mimi sijajua kama nakukuta amefanya kama bahati kuja hapa, nikasemaje, wakati natoka nyumbani kule, ngoja niende kwa mwanangu kwanza nikamcheki panya kama nitamkuta bora bwana. Nikasemaje, hata kama sijamkuta manake simu yake haipatikani, kwa hiyo hakuna jinsi ya kufanya. Kwa hiyo kama bahati tu nimekuona hapa maskani kwako tu kama hivyo, unaona kama sijaja bila taarifa, umeona. Nikasemaje, kwa sababu mshikaji wangu hata kama nikienda hawezi kunimaini wala nini. Sawa, umefanya vizuri tu, hujakosea wala nini, kwa sababu hata kama hujanikuta hapa maskani kwangu kwingine si unapajua, basi haina noma. Umefanya kitu kizuri sana kuja kunitembelea mwanangu mrefu, manake tangia siku ile tulivyoonana zile siku ile, basi ndo mpaka leo ndo hujakuja tena. Lakini mimi nikafikiria nikasema, kwani kuna shida gani kati ya mimi na mwanangu yule? Lakini simu yako wewe mwenyewe sikuiona kabisa kweli, ilikuwa namba alafu sikuisave umeona, lakini sio mbaya mwanangu, nicheke niambie mwanangu kuja kwako wewe unajua kuna issue pengine. Hiyo mwanangu sana, maana nikasemaje, sina cheo kumbe, kwa hiyo niko mwanangu atilita tapatela huko neno unajua kwa nyumbani kwa mimi ndo nalitegemea uona bwana, alafu chuma chimekaza kweli, nikasema ngoja nije kwa mwanangu hapa anaenda kalipa hata kiasi kadhaa za buku 10 hivi, nikaeke mazingira nyumbani sawa, umeona. Nikasemaje, nikikaa kinyonge hivi nyumbani mambo yanaenda kaa vibaya, alafu mimi ndo nategemewa hapa, unajua ule ndugu wangu mwenyewe pale kama atikita ya fulani refu, umeona. Akasemaje, mwanangu wa faida ndo wewe, umeona. Sasa umesikia? Haina noma, sasa sikiliza, twenzetu basi po kwanza tu tukatoe kitu dogo, umekula kwanza suja, twende kwanza huko po tukatoe kitu, hapo tukitoa kitu nini, mimi hela nakupa, basi kukopesha nini, wewe mwanangu, wewe ushasaidia vitu vingi sana, kwa hiyo mimi nakupa tu, mimi naye ndugu bwana, mimi naye tutupane, umeona bwana, wewe ukiwa na shida wewe unakuja kama kawaida na nakusaidia fresh, lakini kuna mchongo nitakupa kuingiza hela bwana, leo upate hela, unajua sio kila siku kama ukiwa huna hela unaweza kutafuta na kwa so fresh, yani sometimes siwezi kulikuta kawajaa ubora, kwa sababu mwanangu vipi kaikimbia au vipi? Hapo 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 bongea wala hapo bongea kabisa panya haina robo unaona. Nikasemaje wanangu towewa faida mimi nijua kulitupa wala nini, basi sawa bora nashukuru sana unajua.
Hapa nashukuru sana. Yaani jinsi hivi nilivyofikiria sivyo kumbe bwana. Mungu bwana akiamua kukupa anakupa. Mbona sasa eh? Mbona nilivyompata yule abiria bwana kanitoa kanipa, japokuwa hela ndogo hii lakini haina shida. Maana kama ningekaa sikuwa na hii hela unajua eh. Lakini nikasemaje, ngoja niende zangu Mwananyamala, na kweli njiani nikakutana na abiria. Hii riziki bwana ilikuwa ya kwangu bwana. Sasa hapa na uhakika narudi zangu nyumbani hapa, at least nikapate unga hata kidogo bwana. Yaani hata sikuzani kama nitapata hii hela. Yaani imekuwa kama bahati unajua wewe. Yaani nimekaa nikasema ngoja niende zangu Mwananyamala, labda pale nitapata hela, lakini njiani nimekutana na abiria. Yaani Mungu akaamua kukupa kweli, nimeamini bwana. Sasa cha kufanya hapa, niende zangu nyumbani nikapate unga, nikanunue mazao, ninunue chakula, nipike. Alafu baada ya hapo niende zangu nikapate moja baridi, moja moto kama zangu waiter, lete tupoze koo. Najua kutokana na harakati ya siku nzima. Oh, karibu sana rafiki yangu.
Muda mrefu hujaonekana ujue wewe. Yaani mimi nikaa nimekaa nikasema yule rafiki yangu yuko wapi yule kibichwa? Alafu leo mbona umepata nafasi? Maana wewe mwanangu uko busy kweli kweli na ile taksi yako. Wale nimeshakuzoea mara kila wiki ukosagi kujaga hapa, lakini siku mbili hizi sijakuona. Yaani wewe umekuwa kama maajabu. Unajua muda mrefu kweli wewe. Yaani muda mrefu mpaka zingine nikamuulizia yule rafiki yako nani yule? Nani yule mjojo wako anakaa kule juu? Nani yule? Jina lake limenitoka kidogo, lakini mwanangu wewe nishazoeaga kujaga hapo na kujaga unastua. Nikasema yeye, nikasema huyu jamaa inawezekana anaumwa nini? Yaani mwanangu kibicho ukosekaniki hapa, lakini nikasema bwana mwanangu huyu simuoni. Na shida gani? Au ndo busy sana na taksi yake nini? Asante sana, asante sana rafiki yangu. Unajua nini Mangisina, leo nimepata nafasi nikasema nije kwako kukutembelea, nije kidogo kustua, nipate moja moto, moja baridi. Nike kichwa sawa sawa. Si unajua tena mambo ya taksi bwana, usiku kucha, mchana kote unamkia kwenye taksi. Nikasema leo nije mwanangu, nije hata kuzimua. Vipi ipo ile nani mambo yangu yapo? Kama yapo bana niletee, hamna haja kuchelewesha muda. Bwana hiyo imeisha. Hiyo bwana imeisha. Hiyo mambo yako yapo mengi tu. Basi nikuletee ngapi wewe? Nikuletee chupa mbili au nikuletee chupa tano? Maana wewe mwanangu unaondoka wewe. Yaani ndio maana nikasemaje? Nikasema wewe nimekumisi kweli kweli. Yaani mambo ya hapo nikuletea baridi au nikuletea moto? Najua kabisa wewe utakuwa unamzuka. Muda mrefu bwana hujaje wewe. Unajua nini jali yangu? Kama kitu ushazoea alafu umekimiza siku moja basi unapataga shida kweli kweli. Hata mimi natokeaga hivyo. Kama nimemisi kitu basi napataga shida kweli kweli. Napata shida kweli kweli. We leta baridi tu. Si unajuaga vitu vyangu, mimi sinywage vitu vya moto na kunywaga vitu vya baridi. Lete vikali kali bwana, vinipe stimu mpaka mwenyewe nione noma. Najua naelewa, ndio maana vitu vyenu vya hapa na vikubaliki, kwa sababu vitu vya hapa vinakuwa na stimu alafu vinakuwa vyenyewe sio vya kulala. Havina ile expire date. Ukienda sehemu nyingine bwana unakutana na vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo ukinekaga vitu vyako ile nikipigaga chupa mbili tu mimi mwenyewe nishalewa. Nishalewa, unaweza ukaniokota, lakini leo bwana siingii barabarani, nataka nipige vitu vyangu. Nikilewa utaniokota sawa sawa bwana.